Mpya ndio nimesoma kwa Kiswahili. Ile fasakalahuma mimi nimeisoma fatakalahuma, yani akawatekea. Fasakalahuma, akawatekea maji. Thumma tawalla ila, baada ya kufika huko ndo anaanza kulalamika. Oh rabbi ma anzalta ilayya min khairin faqir. Oh, lakini huko ashamaliza jukumu. Tumefahamiana? Sasa na wewe inawezekana uko na blue peke yake mfukoni, ufahamu? Ukaenda kununua ndizi za Mwajuma, yeye akapata ndizi za kulia chakula, na wewe ukaja ukakiswaga peke yake. Huyu aliyecheka mara ya pili. Vijana, vijana, jana tuko Friday. Jamani, jamani, shukran, jazakumullahu khair. Sisi tunapenda tuzungumze na nyinyi kwa sababu ndio ndugu zetu, vijana wenzetu, ili muweze kuona hali halisi. Sawa? Hali halisi. Kila mmoja angalie, tunataka hawa dada zetu wasije wakamaliza mifuko yenu kabla ya wale dada zetu halisi kuingia makao hayo. Sawa? Wakawakwacho. Shanifahamu eh? Kuna ile msemo unaitwa chop my money. Sawa? Sasa wewe ukaona raha kuchopiwa, wachopiwa, wachopiwa, alafu baadaye ukija kushtuka umebaki mifuko imebaki njenje njegele. Njenje njegele, yani kuna vichenji tu. Shanifahamu? Una kitu. Labda wallahi laiti ningejua mimi yule Khadija ndio ningemuoa, maana nimemgharamia sana. Wallahi nimetumia pesa zangu nyingi sana. Mpaka nakumbuka college inanidai. Zile pesa nimekuja kulipa, yeye akawa hajalipa, mimi kamalizia deni langu. Maliza madeni yako. Sikulaumu, lakini kumbuka kwamba kuna anayestahili hiyo nafasi. Usizitumie kwa asiyestahili, baadaye ukaja ukajuta. Allahu Akbar. Shukran, jazakumullahu khair. Naona yule kwa dini anaenda bado tunamzuia. Huyu anaenda. Sasa kwa dini hapo. Haya. Mimi nimemaliza. Kama labda kulikuwa kuna utaratibu unaofuata, labda tutoe nafasi mbili za maswali, tutatoa nafasi.
Okay,